Kuna hii video ambayo imetrend sana mitandaoni na bado inaendelea kutrendi. Mimi binafsi niliiona jana asubuhi na nikajaribu kuwaletea hapa kwenye updates, nikashindwa kabisa sababu ni video ambayo ilikuwa imenigusa moja kwa moja. Lakini naamini kuwa iliwagusa wapambanaji wengi sana. Kijana yoyote yule ambaye anajitafuta na ana malengo kwenye maisha yake itakuwa imemgusa sana. Sasa leo baada ya kuona kwamba kidogo nipo sawa na naweza nikaiongelea, nimeona sasa niwasogezee na nyie muweze kuijua. Hii video inamuhusu Madam Rita. Kuna majibu ambayo aliwajibu reporters ambayo yalifanya hii video iweze kutrend. Kama kwa bahati mbaya ulipitwa na video hii, basi unaweza ukaitazama hapa na kuisikia kidogo.
Subiri kwanza, tutaangalia mpango tunafanyaje.
Sawa? Ah, unaongea na au sio unaongea hapa.
Nasemaje nyinyi?
Ah,
Haya, muongee faster faster.
jo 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 jo.
Aha.
Tukiwa tupo katika usiku wa Miss World 2026 Mike 360 Chosen Media.
Kwanza wewe ni media gani? Vimedia vya uchara uchara mimi sifanyi.
Yes, kama venyewe umeona, mimi binafsi nilikosa kabisa maneno ya kuongea kutokana hayo maneno yenyewe yametoka kwa Madam Rita, mtu ambaye everyday wanakuwa wanazunguluka sehemu tofauti tofauti kusema kuwa wanatafuta vipaji. Na ukiona hapo kabisa Madam Rita anakutana kabisa na kipaji halisia, anashindwa kabisa kukipa maneno ya kukitia moyo. Jambo lingine ambalo mimi nililiona inatokana na mudi ambayo Madam Rita alikuwa nayo kwa muda huo. Inawezekana labda alikuwa na mudi ya furaha. Kama unavyojua ukiwa na furaha sana, then kunakuwa na possibility kubwa sana kwamba maneno ambayo utakayoongea utakosea tu, au vile ukiwa na huzuni ama kuna jambo fulani limekuumiza sana, then kuna possibility kubwa sana kuwa maneno utakayoongea utakosea pia. Lakini pia nimeona watu wengine wanagusia kwamba Madam Rita alitakiwa afanyaje kwenye situation kama hiyo. Mimi binafsi naona kwamba option kubwa ambayo alikuwa nayo Madam Rita hapo ni kuwa angekaa kimya, angepita tu. Mfano hapo ukija kuangalia walikuwa wawili na mwenzake walikuwa wanapita. Mwenzake alipita lakini yeye akachagua kusimama. Na ukiangalia kwa makini hamna mtu ambaye labda alimlazimisha kwamba Madam Rita kusimama. Ni yeye mwenyewe tu aliamua kwamba nisimame niongee, wala media hata hazikumtinga kwamba angepita tu, angeendelea kama mwenzake. Lakini pia kusimama alifanya vizuri na kuongea, lakini kitu ambacho bidi akifanye hapo ni kutoa support kwa reporters ambao wako hapo wanahoji, kwa sababu mpaka mtu kutoka kufika hapo ana kamera, ana mic, ana mtu wa kumchukulia matukio, anafanya juhudi kubwa sana. Hiyo ni step kubwa. Kwa hiyo itakiwa yeye hapo aweze kutoa support na kuonesha moyo. Hata kama angeruhusu hata maswali mawili matatu, ilikuwa ni jambo jema zaidi. Jambo lingine ambalo ningetaka kuongea ni kwamba haijalishi mtu kwenye maisha yako upo nafasi gani, haitakiwi umdharau mtu. Unamdharau sababu yupo chini yako, lakini ujue kwamba huyo mtu kuna mtu anamtegemea. Inawezekana ni wazazi, inawezekana ni familia, kuna mtu anamtegemea, ama kuna mtu anajivunia huyo mtu ambaye wewe unamwona hafai. Jambo la mwisho kabisa ambalo ningependa kuongea ni kwamba hii inahusu sasa sisi vijana ambao tunapambana, ni kwamba usikate tamaa. Haijalishi imekuwaje, lakini usikate tamaa. Tunatakiwa tuendelee kupambana. Kwa mpambanaji wowote ule, sio tu watu wa media, watu wote ambao huko ulipo au upande wako, never give up, usikate tamaa.